Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala.
Kajala Masanja, Mama Paula. Mama mwenye ma stress kama yote. Unajua Mwenye ma stress kama yote.
Kama anasema mama?
Leo atafanya hiki, watu watamkosoa, watamongea hivi, unajua.
Yeye hana stress.
Wenye stress ni wanaomfuatilia. Lakini pia na yeye maneno sometimes yale yanauma ndugu yangu. Usimuone kama vile yuko sawa lakini kumbe yuko sawa. Hatari sana.
Hana stress.
Okay.
Yeye anasema shagazoea.
Watu waongee waongeavyo.
Ni star toka kitambo.
Okay. Kwenye game ameongewa sana.
Kwenye game ameongewa sana.
Lakini Unajua zamani kidogo ilikuwa mambo yako kama hivi sasa hivi.
Yaani hakuna kipya.
Asi mitandao ya kijamii ndo inaharibu sana. Unajua zamani watu kwa mfano hata kina wale wasanii wa zamani wale mambo ya Instagram kwa hayapo, manini kwa hamna hizo, unaona. Kwa hiyo kwa mambo ni burudani tu, mtu anafanya tu chochote kule, labda mtaongea na nyinyi wenyewe kule mkikutana live. Lakini sasa hivi hata mtu ambaye hakujui anakuchamba, anakuandikia ujumbe mrefu, anamalizia hasira zake kwako, vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi naweza kusema wasanii wanapitia wakati mgumu sana.
Du. Bwana Kajala Masanja anataka kuhamia kwa waimba hip hop.
Na nahisi amependa ushauri. Amependa ushauri, asema, okay, safi sana kweli nimegundua. Kwanza kweli nilikosea. Kwa sababu nilipokuwa kule haikuwa sehemu sahihi.
Bwana Roma Mkatoliki waga ana desturi ya ku post, ya kutweet jumbe tofauti tofauti kule kwenye akaunti yake ya Twitter. Na hapa kuna ujumbe bwana ambao Roma aliweza kutweet, na hapa naona Kajala akaupenda sana. Na huu ujumbe bwana, ukiusoma kwa umakini basi utagundua mwanadada Kajala kuupenda huu ujumbe huenda kwa namna moja au nyingine tukahusisha na yeye kuingia katika mahusiano na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Harmonize.
Sasa huu ujumbe unasema hivi: wasanii wa hip hop wako real sana kwenye mahusiano, wakipenda wanapenda kweli. Ni basi tu dada zetu wamekariri kuwa hawa waimba Bongo Flava kwa sababu wanaimba mapenzi basi ndio watawapenda kweli. Anasema mtaumizwa sana dada zangu, hamisheni mioyo yenu kwa maniga waimba hip hop ili mziepuke stress Za mapenzi.
za mapenzi.
Kajala bwana kuchukua huu ujumbe kama ambavyo tumekwisha kuona, manake yeye pia ni moja kati ya watu ambao alikuwa na mahusiano na Harmonize, msanii wa Bongo Flava ambaye yeye alionekana kama namjua mtaje.
Waliwahi kuwa msanii wa Bongo Flava. Ni watu ambao wanaimba nyimbo sana za mapenzi.
Kwa maana wanaimba nyimbo za mapenzi, akazani huyu atakuwa anajua kupenda.
Mapenzi pia. Unakutana na watu kama kina Kayumba wanalialia mapenzi, ukutana na kina Marioo mapenzi. Sema kweli hapo huyu Kwenye mapenzi atakuwa yuko vizuri, hawezi akanitenda.
Yuko vizuri. Kajala bwana akauchukua, alafu akaja akasema ila kweli. Ila kweli.
Tunakuwa tunakimbilia kwa sababu atakuwa ananiimbia, nipo na Ben Pol atakuwa ananisambola kuishi, niko zaga na niko taani, sema Ben Pol atakuwa ananiimbia, kumbe mwisho wa siku ndo wadumu. Na ukiangalia of course wana hip hop, ukiangalia kwa haraka haraka ambaye mtu ashaga mwacha za kuachana achana ni wachache sana.
Skendo za kuachana achana. Labda Mwachache hizo.
Labda huyo na yeye labda ni mwanamke ndo chanzo. Unajua Shonai kwa ni kama anamchukulia poa sana mwamba, unaona. Unaona ukiangalia nani Stamina yeye aliachwa na mke wake.
Hakuacha.
Hakuacha.
Na alikuwa anampenda.
Na kwa mshafunga mpaka na ndoa. Roman mpaka sasa yupo na mke wake Mama Ivan. Maisha yanaendelea kama kawaida.
FDQ.
FDQ hivi FDQ ana mke? Ana, mimi najua tu mtoto wake yule kama sarakasi yule. Si mke, mamake si yupo, sijui, lakini kwa kuna kipindi fulani alikuwa na mtu wake. Yankila pia, Yankila lakini Yankila naye mara kwa Wolper kaachana naye.
Ana kazungu kake kako pale.
Huenda pia Wolper ndo chanzo. Kwa hiyo wana hip hop kidogo wapo lili kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaweza wakabadilisha mwelekeo.
Unajua hata mimi nilikuwa naimba hip hop. Ndio maana hata kwenye mahusiano yangu niko lili sana.
Wewe ulikuwa unaimba hip hop.
Maniga.
Sawa sawa.
Sisi maniga.
Kwa hapa nani huyu hapa anaweza kaamini, anaamini haya maneno. Kwa maana kama akiamini haya maneno kiasadiki na akayaamini, basi hata Rayvanny anaweza akaachana na Paula kwa sababu ataambiwa kwamba unaona Roma akasema hivi na hivi, bora kwa ukatafuta hata mwana hip hop. Harmonize na Rayvanny ndio wale wale, kamwacha Faima na wewe alafu naye ni mwimba Bongo Flava atakuacha.
Bora nenda kwa Rapcha.
Nenda hata kwa Rapcha, mwana hip hop ni bora unaona kaachwa na Mona Lisa, lakini maisha yanaendelea kama kawaida. Nenda kwa mwana hip hop wanakuwa na mpenzi ya kweli. Lakini pia wana hip hop labda wenyewe wanakuwa inabidi wawe wapole kwa sababu unajua mwana hip hop hata show zao yani zile za ni tofauti na wale watu. Unajua hip hop kusema kwamba anatangaza FDQ, ana show sehemu fulani, afu tena una wale wa Bongo Flava, unaona wa Bongo Flava na kwa najaza sana, tofauti na hip hop. Si wagumu, ni wachache tunapenda hip hop.
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Yani manake kipunga kinakuwa ni kidogo tofauti na pesa, yani manake pesa ni ndogo, inabidi mwanaume ubembeleze sasa, uonyeshe true love, yani usije ukaachwa.
Umezunguka kweli yani. Kumbe unamaanisha kwamba hip hop kidogo haiendi mjini.
Hela, pesa yake ni ndogo, inakuwa ni hata ukienda kupiga show watu wanaweza kaja wachache, tunaopenda tu muziki ile maisha halisi yale unaimba pesa. Kwa hiyo manake kama pesa hamna, inabidi unapokuwa na mwanamke basi umshikilie, umbembeleze, kuwa naye kiakili.
Maana imba hip hop kwanza, nani wengi wao sio wanasemaga kwamba muimba hip hop yani ni nigga fulani hivi gang.
Yani mtu mmoja gangster nini, yani siku hizi wameshakuja ya soft soft tu nini akina Rapcha, yani mtu mmoja hapa mlaini kabisa huyu.
Lakini sasa hivi naona waimba hip hop wa soft soft.
Kwa sasa hivi kidogo wameshabadilika badilika, wako vizuri, lakini hip hop ndo muziki ambao mimi naupenda sana kusikiza kwa sababu
Kwa hiyo maana yake nilikuwa nataka kusema kwamba muimba hip hop maana yake anatakiwa awe na maneno mengi ya kumweka yule mwanamke, kwa sababu sura na pesa pia zinaweza
vikachangia
unajua hata imba hip hop hata kujibrand ile macheni manini wanaga.
hata ma makeup manini nini, yani yale kujitengeneza, si saluni si wapi, yani yule ni kazi kazi. Ndio maana hata nani si alikuwa yani kwa mwana hip hop atakiwa hata utafute uende ukatafuta hadi mazingira ya kuimbia mazuri yale, yani mwana hip hop popote tu majalalani, wewe piga tu, ile director afanya kazi pale ndani ya nataka ni
Ndani. Alafu tunaga hip hop nyingi zile zamani zile ilikuwa ni eneo moja tu, unakuta anatembea tembea tu.
ya yani atalodi tu mle mtu anakimbia anatembea, yuko gym, ngoma inapigwa, vitu kama hivyo, ndo muziki wa hip hop hivyo. Kwa hapa wakina wale madada ambao wanataka kudeti na basi mwende kwa wana hip hop kwa sababu wenyewe wana true love, wana penzi ya kweli, hawachiti.
Yeah. Na sisi pia watangazaji sisi kwa hatua ya
Hatuna mambo mengi. Ya hatuna mambo mengi. Kwa hiyo unaweza mkatucheki tu, tutatoa namba yetu baadaye ili watu hewani mtatucheki.
yeah. Yeah. E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.